Shikamoo.
Marahaba, leta habari.
Yeah, kuna habari huko mtaani, kijijini huko, yani kuna watu ambao wanaitwa vibenteni, kuna watu ambao wanaitwa wamario, maboya maboya hawa ambao yani hao mtaani huko inasemeka kuna vijana kwamba kuna vijana wale ambao wanakuwa mavibenteni, yani kuna vijana wao ambao wanakuwa inawezekana hata alisoma lakini hajapata kazi, sasa anahitaji kulelewa.
Mm. Mhm. Mhm. Uliwajuaje? Inasemeka mtaani. Mhm. Benteni. Vibenteni ndio kina nani? Mhm.
Sasa vibenteni hao hawaendi kwa vijana wenzao, sometimes huwa wanaenda kwa wamama, anaweza akawa ni mjane, anaweza akawa ni wamama wa show tu hawa, wafanyabiashara ambao hawataki tena wababa.
Mhm. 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 Mfanya biashara, mama ambaye hana mume.
Sasa anakimbilia kwa vibenteni, anaweka mvulana fulani nyumbani kwake ili amlee hao vibenteni.
Mhm. Mm.
Yani wanakuwa wavivu ambao hawataki kutafuta maisha, wanataka kulelewa.
Mm.
Kuna hao pia Mario.
Mm.
Mario ni mtu ambaye anakuwa anakuja kuishi kwa, ni mwanamme ambaye anakuja kuishi kwa mwanamke ili kwamba naye alelewe.
Mm. Anakuja kuishi kwa mwanamke au anakuja kulelewa kwa mwanamke, na anayelelewa kwa ukweni sasa ni nani?
Mario kwa ukweni au sijui ndo hawa kwa ukweni nao sijui ni Mario tu kwa sababu anakuja kwa upande wa mke kwao mwanamke, kwa hiyo ni Mario pia.
Mm. Ukweni nani? Mario anakuja kulelewa kwao mwanamke. Aha. Mhm.
Sasa hiyo yote tunakuja kugundua kwamba ni ukosaji wa watu kucreate kazi, yani wanakosa ajira alafu hawataki kucreate pia ajira, so inakuwa ni uvivu.
Mm. Ukosefu wa kazi, ukosefu wa ajira. Mm. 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 Mm.
Yani mtaani huko inasemeka kwamba ni uvivu tu, hawataki kazi.
Mm. Mm.
So tulitaka tupate ushauri kutoka kwa babu.
Hawataki kazi. Vitabu vya dini vinasema asiyetumika asile.
Mm. Mhm.
Hivyo vitabu vya Kiislamu au vitabu vya Wakristo vyote vinahimiza watu kufanya kazi.
Ya Kikristo. Mm.
Jamii, serikali inahimiza watu kufanya kazi, na kila mwaka serikali inatoa ajira ili watu wafanye kazi.
Mm. Mm.
Lakini kuna wale ambao ni hawataki kufanya kazi.
Mhm.
Kuna wengine wanataka kufanya kazi lakini wanakosa njia za kufanya kazi, wanakosa zile fursa, zile opportunities.
Mm.
Kuna wengine wanatamani kufanya kazi lakini hawana network, hawajulikani popote.
Mm.
Sasa neno langu mimi ni hili.
Yeah.
Watu shida ipo kwenye kudharau kazi. Unajua mna kazi kubwa na kazi ndogo. Kazi ni kazi, na hamna kazi ya heshima na kazi ya ambao haina heshima.
Mm. Mm.
Kazi ni kazi.
Mm.
Shida ya wanadamu ni kwamba wanadharau kazi.
Mm. Yeah.
Mtu akiona amesoma anadharau kazi, lakini kudharau kazi pia ni ujinga, kwa sababu kuna hiyo entrepreneurship.
Mm. Mm.
Entrepreneurship ni mjumuisho wa kazi ndogo ndogo zile ambazo zinaweza kumpatia mtu kipato cha kuendelea cha kuendesha maisha, kusurvive, kuendesha maisha.
Mm. Survive.
Sasa kazi, hamna kazi ya aibu.
Mm.
Kazi ni kazi, hata kuchekesha watu ni kazi.
Mm.
Kuchekesha watu ni kazi.
Comedy.
Yes.
Mm.
So watu wanadharau kwamba ni mimi nimesoma nina master, nikionekana katika mazingira haya watanidharau.
Mm. Mm.
Lakini kule kuogopa kudharaulika ndo umaskini unaokaribisha kwenye maisha yako.
Mm.
Lakini mimi nashukuru sana sababu sasa hivi watu wameelimika.
Mm.
Kuna mtu anaweza kuwa ana master lakini anafanya kazi ndogo ndogo.
Mm.
Mimi namfahamu mtu mmoja, ni rafiki yangu, amesoma Uingereza.
Mm.
Amesoma Uingereza, amerudi kufanya kazi za kupika chakula, mama ntilie.
Ah.
Yes, amefungua mgahawa, amefungua restaurant yake pale nzuri, ndogo tu ya mtaji mdogo sana, mtaji wake mdogo sana, kafungua pale, anapika mwenyewe chakula kizuri cha kisasa na kwa bei nafuu.
Mm.
Kwa hiyo watu wamemzoea, watu wanatoka hadi mitaa ya mbali kule wanakuja kununua chakula chake pale.
Mm.
Kwa hiyo inamsaidia kupata kipato. Kwa mimi nahimiza watu wafanye kazi, nahimiza watu wasidharau kazi, wasichukie kazi, wafanye kazi. Kazi ni kazi.
Mm. Mm.
Kazi inaweza kuwa ndogo, lakini inakuweka mjini.
Yeah.
Usidharau.
Mm.
Na ukiwa unasubiri sasa zile kazi kubwa, anza kwanza na kazi ndogo.
Mm.
Utakuwa unatafuta kazi kubwa ukiwa unafanya zile kazi ndogo ndogo.
Mm. Sasa tatizo ya vijana ya siku hizi yani hataki hizo kazi ndogo ambazo unasema, ila anahitaji maisha ya raha. Yani anaweza akapenda pia naye awe na gari, yani awe anaenda siku zote naye.
Na ndo mwanzo wa mabaya.
Mm.
Na ndo mwanzo wa mabaya, ndo mwanzo wa wizi, ndo mwanzo wa ujambazi, ndo mwanzo wa tamaa, tamaa.
Mm.
Ya vitu vya hadhi na mtu hutaki kufanya kazi, na ndio inaopelekea vijana wengi kwenda kulelewa na wamama wale uliosema vibenteni.
Mm. Mm. Vibenteni.
Yes, anaenda kulelewa huko kwa sababu anataka maisha ya raha, anataka maisha ya hadhi fulani, wakati yeye hataki kufanya kazi.
Mm. Mm.
Hiyo ni shida.
Mm. Alafu hiyo naye Mario, hasa hapo kuna Uafrika kabisa hapo, yani tuongelee kwa ujumla Uafrika, yani mtu unatoka kwako huko sijui kwenu, ndo unaenda kuishi kwao mke ama kwa mke fulani. Hiyo Mario, kuna utamaduni wowote pale ambao
Sijajua baadhi ya tamaduni kwa sababu kuna tamaduni zile za umamani, kuna tamaduni zile za ubabani.
mm. Mm. Mhm.
Tamaduni za ubabani ndo kama sisi Wabantu wengi sana tuko huko, kwamba mwanaume anakuwa kichwa cha familia, mtoto akizaliwa ni mtoto wa baba.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini zile tamaduni za umamani, mtoto akizaliwa ni mtoto wa mama.
Mm.
Sijajua kwa upande wao, sijafanya utafiti wa kutosha huko, lakini kwa upande wetu sisi ni aibu sana, mimi mwanaume niende niishi kwa msichana, niishi kwa mwanamke, nilelewe, nilishwe kama mtoto mdogo, ni vitu vya aibu sana kwa upande wa sisi wenye tamaduni za ubabani.
Mm. Mm. Jamani. Mm.
Yes.
Na tuongelee dini pia hapo, yani kwenye kutafuta utafutaji wa kazi, sijui ajira ndogo ndogo hizo, alafu hiyo uvumilivu ya mpaka mtu aje kupata.
Kwa nini utafute kazi?
Mm.
Kazi haitafutwi, kazi inakuwa created.
Mhm. Ah, okay.
Yes, unaanzisha kazi.
So, mm.
Usisubiri kutafuta, utatafuta mpaka kesho, kwa sababu una mtu anatembea na ni briefcase anatafuta kazi.
Yaani watu wanatembea na CV, yani kwamba na ofisi, ofisi hadi ofisi kucreate.
Create kazi, create kazi.
Mm.
Inaweza kuwa kazi ndogo, inaweza kuwa kazi ya aibu, inaweza kuwa kazi ya kuuza mchicha. Ni kazi yako.
Mm.
Mimi nawafahamu watu wengi wamesoma, lakini wametengeneza mabustani ya mchicha na analima, haitamwondolea heshima zake.
Mm.
Analima mchicha wake jioni kama hivi, anaenda kuvuna mchicha, anapanga mafungu, analaza nje, asubuhi anatia kwenye baskeli, anatembeza. Inampa kipato cha kila siku, inampa pesa za kujikimu katika mahitaji yake.
Mm. Mm.
Shida ni kwamba watu wanataka zile kazi zinazoonekana, zile kazi zenye heshima fulani hivi katika macho ya watu, lakini kuna watu wanatengeneza pesa nyingi sana katika vikazi vidogo vidogo tu.
Mm. Mm.
Unakuta anafanya kazi vidogo, anapika uji asubuhi, anapika chai, anapika chapati, anapika mandazi, na watu wanakuja kunywa chai asubuhi, wanakunywa supu asubuhi, wanakunywa na anapata kipato mpaka saa 8 hivi ana hela yake mfukoni.
Mm. Mm.
Na hiyo inasaidia sana.
Sasa kuna wengi ambao wanajikuta ndio hivyo uvivu, yaani uvivu, uboya ndo unasababisha yote.
Of course kuna uvivu pia upo,
Mm.
uvivu upo, lakini pia na ujinga, kukosa maarifa.
Ujinga.
Ya sababu kitabu cha nadhani Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa.
Mm. Mm.
Nadhani pia ule ujinga unakuta mtu ni kijana na miaka 40 bado anaishi kwao nyumbani.
Mm.
Wakati kijana mwingine na miaka 40 amejenga nyumba tano kwa kazi ndogo ndogo, lakini kijana wa miaka 40 bado anaishi kwao.
Mm. Yeah. Aibu.
Kijana miaka 35 bado anaishi nyumbani kwao, analelewa kama mtoto mdogo, analishwa, anaomba naye viatu, anaomba sabuni.
Mm. Mm.
Nadhani huo ni uvivu na kukosa maarifa, kwa sababu ukishakuwa mtu mzima, kazi ni nyingi sana, opportunities ni nyingi sana, fursa ni nyingi, unaweza uka create kazi ndogo na ikakusaidia ikakuweka katika maisha yako.
Mm. Mm.
Ya shida kubwa sana ya sisi wa Afrika ni ule uvivu na kukosa maarifa.
Yeah, kucreate.
Yaani mtu anasubiri, umeshamaliza elimu yako, una masters, una degree zako mbili tatu, unakaa miaka 6 unasubiri kazi, yaani kukosa maarifa.
Mm. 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 Yeah.
Ya huwezi kaa kusubiri kazi.
Yeah.
Create kazi, tena kazi ndogo tu.
Yeah.
Kwa mfano,
Mm.
mimi wakati naanza maisha yangu nilianza na kazi ndogo sana.
Mhm.
Ilikuwa ni kama ni kazi ya aibu, lakini ilinipa kipato kikubwa sana na nikanunua gari kwa kazi hiyo.
Oh. Oh.
Nilikuwa nanunua magodoro yaliyoharibika,
Mm.
hata kama ni chafu kiasi gani nanunua. Sasa watu wakawa wameshajua pale nyumba pale kwenye kile kiofisi changu nilichoweka kwamba huyu ananunua vimagodoro, mito mito, viti vimeharibika, anatupa ile magodoro, mimi nayanunua kwa hela ndogo.
Mm. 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 Mhm.
Nilianza na mtaji kama dola 60.
Mm.
Dola 60 ilikuwa kama 120,000 hivi ya Tanzania.
Mm.
Wakishavileta mimi nafua na sabuni ya unga.
Mm.
Navifua, nafua, naanika, nafua tena naanika, vinatakata, vinang'aa. Wanaenda kuokota hata jalalani.
Hata kama ni kichafu kiasi gani wanaokota, wakiniletea mimi nafua, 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 naweka sabuni, naweka, nasugua kabisa.
Mm. Mm.
Baadaye kishakauka na katakata vidogo vidogo, vipisi vidogo vidogo.
Mhm.
Na katakata vipisi vidogo vidogo, baadaye nanunua vitambaa, natengeneza mito
Ah, mito ya watu kukalalia.
ya kulalia kitandani. Najaza mule, nashona kwa mkono tu, wala si nashona, nageuza kile kinani, naweka mle ndani, baadaye nashona huku juu vizuri sana, nauza mito.
Ah, jamani. Mm.
Nikawa na stock yangu kidogo pale na ya mito, watu wakawa wanakuja kuchukua kwa jumla.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi kipindi kile nilikuwa nauza mito miwili shilingi 5,000 ya Tanzania. Kwa hiyo wale wanaokuja kuchukua kwa jumla nauzia kwa shilingi 3,000.
Mm.
Kwa nao wanaenda uza 5,000. Akipata 2,000 mbili kwa kila mito miwili, 2,000 mbili mara 10 kwa siku ana 20,000.
Mm.
Na mimi nikiuza 10 na 30,000. Kwa hiyo nikapata kipato, nikaajiri watu, watu wakawa wananiletea nani, nikaajiri watu, na ndio ilikuwa mwanzo wa kufungua kampuni yangu.
Mm. Jamani.
Nikataka ni officialize sasa iwe kampuni ya biashara ambayo itanipa kipato.
Mm. Mm.
Na nikaanzia pale. Leo hii nimeandika vitabu, mimi ni mwandishi wa vitabu.
Mm. Mm.
Hii hapa ni kitabu nimeandika, niache au niendelee.
Mm.
Hii kitabu naeleza story ya maisha yangu na changamoto mbalimbali nilizokutana nazo za kijasiriamali, inanipa kipato.
Mm. Mm.
Nimeandika kitabu kingine hapa.
Mm.
Nimeandika kitabu kingine hapa kinasema Koma.
Ma.
Hichi kitabu naeleza mimi nimejikomalisha mwenyewe.
Mm.
Ni sijalelewa katika mazingira ya baba na mama.
Mm.
Mimi nimelelewa kwa bibi mzaa mama. Bibi yangu mzaa mama ndiye amenilea.
Yeah. Mhm.
Na bibi huyu alikufa ningali kijana, sijamaliza hata form 6. Nilikuwa ningali mdogo sana.
Mm.
Sasa mimi nikaanza jisomesha, nimejilea hadi nimekuwa dokta.
Mm.
Nimesoma mwenyewe kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kwa neema ya Mungu pia. Nimeandika vitabu sasa hivi vitabu 11. Nimeandika kitabu kile cha tiba ya ndoa ambacho ni kitabu maarufu sana, kinanunuliwa dunia nzima.
Mm.
Nimeandika kitabu cha mapenzi upofu na vingine vitabu vya dini dini na vitabu vya kijasiriamali.
Mm. Mm.
Nimeandika Mkristo na uchumi, vitabu vya kiuchumi na kadhalika.
Mm.
So maisha
Mm.
yanaanza taratibu.
Yeah.
Huu ni mfano mmoja tu.
Yeah.
Lakini mke wangu hata ukimuuliza, tumeanza biashara ya kuku mimi na yeye. Tulianza na kuku 6,
Mm.
jogoo mmoja na majike 5.
Mm.
Nikatengeneza kibanda hapo nyumbani.
Yeah, nyumbani tu.
Nyumbani nakoishi. Tena ilikuwa nyumba ya kupanga.
Mm. Mhm.
Lakini nikamwambia mwenye nyumba, naomba nijenge banda langu hapa nje niweke kuku.
Mm.
Baada ya mwaka moja nilihesabu kuku karibu 40, 40 na kitu
Eh.
kwa mwaka mmoja.
Mm.
Sasa baada ya hapo nikaenda nikaongeza mabanda.
Mm.
Mwaka wa pili nihesabu kuku karibu 500. Kuku 500.
Mm.
Nikachukua kuku 300 nikauza. Ile pesa nikaenda nunua kiwanja sehemu ya mbali maporini kule, kiwanja kikubwa, nikajenga mabanda ya kuku huko, kuku wa kienyeji.
Yeah. Mm.
Nikahamisha wale kuku kutoka kwa nyumba ya kupanga, nikawahamishia kule.
Mm.
Ikatupatia kipato. Kwa hiyo nataka nimwambie mtazamaji wangu kwamba usihangaike kutafuta kazi.
Mm.
Kazi unayo.
Yeah.
Usihangaike kutafuta kazi, kutafuta ajira.
Mm.
Utenda ajiriwa kwa mtu ambaye atakupatia mshahara ambao hautakusaidia.
Mm.
Mtu anakulipa mshahara ambao unakutosheleza tu chakula.
Mm.
Yaani zaidi ya chakula huna kingine, na kodi ya nyumba.
Yeah. Mm, unakuwa mtumwa.
Unakuwa mtumwa.
Mm.
Lakini unaweza tengeneza kazi zaidi ya moja. Hata kama umeajiriwa kwenye ofisi yako, unaweza kuwa na kazi yako nyingine ya pembeni, na isiwe moja, hata mbili, hata tatu, hata nne, hata tano.
Mm.
Unakuwa na kazi nyingi ili kuongeza kipato chako, ili kuwa na maisha ya kujitegemea.
Mm.
Maana hata Biblia inasema mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Unapoishi maisha ya kutegemea, nipe chakula, naamka asubuhi, nipe chumvi, nipe kiato, naomba chungu, naomba si kiato, naomba nguo, naomba hiyo maisha inakufanya kuwa tegemezi na huwezi kuwa na heshima.
Mm.
Kwa heshima yako itatokana na namna gani unajituma kufanya kazi.
Kazi. Hasa huko chuoni ama kwenye elimu tunafunzwa science, alafu kuna wengi ambao huwa wanategemea kwamba kwenye sayansi ndo Watapata hizo ajira. Sasa namna gani mtu atagundua kama kipaji ambao ulisema kwamba ilikuja ndani mwako tu ukaanza kucreate mito hizo, yani hamna aliyekufunza hivyo.
Kwa mazingira ya Afrika ni vigumu.
So kuna mtu ambaye anaenda kwenye science, kwenye elimu ili apate science namna gani ataweza kupata maisha kwa ajili ya maajira. Sasa namna gani mtu anaweza akagundua kwamba naweza pia nikafanya kitu fulani?
Sio kugundua, ni kujaribu, inabidi kusubutu.
Ah, kuthubutu tu.
Maisha usikae kwamba nikae ndagundua. Utagunduaje? Huwezi kaa kwamba ndagundua kufanya biashara, hapana.
Unasubiri kugundua.
Subutu. Usiishi maisha ya upweke. Kutana na watu. Kutana na watu, upate akili kwa watu. Ishi na watu vizuri, upate akili kwa watu. Unajua kitu ambacho kinatusumbua sisi wa Afrika ni ule ubinafsi, kiburi cha kijinga. Yaani unakuta mtu anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, hajali mtu mwingine, na kiburi fulani cha kiujinga ujinga fulani hivi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, siri ya mafanikio kwa watu. Unapokutana na watu, unawasikiliza, kama vile nimetoa ushuhuda wa nilivyo kutengeneza mito. Msikilizaji wangu tayari mwenye akili amepata kitu, amepata kazi, amepata ajira tayari.
Idea. Yes.
Ideas zinatoka kwa watu.
Yeah.
Kwa hiyo unavyokutana na watu unapata akili nyingi, akili kubwa, akili pana. Yes. Kwa hiyo kutana na watu, jichanganye na watu. Alafu sio mtu wa kiburi, mtu wa matatizo na watu, mtu wa makasiriko, unakasirika saizi, unakasirika, unaongea vibaya, unaongea kauli chafu na nini. Wewe shuka, kutana na watu, ishi na watu vizuri, utajifunza mambo mengi sana kwa watu.
Yeah. Afu hapo kuna hiyo ambayo uliandika komaa, komaa. Yaani komaa ulikuwa unamaanisha nini? Ndio hivyo unakuwa
Ninajaribu of course mimi ni kama nimekomalia mitaani. Nimelelewa kama mitaani tu, tuseme kwa sababu nilivyoeleza hapa kwamba bibi yangu alikufa ningali mdogo. Na alipokufa aliniacha. Hakuna mtu ambaye anaweza sema kwamba yeye ndo baada ya bibi kufariki alinichukua, akanilea, akanifanya.
Alichangia.
Nilikuwa naishi kwa nyumba za watu, nakaa hapa, nakaa wananifukuza, nakaa hapa wananifukuza. Wakati mwingine nalala kanisani wananifukuza, wakati mwingine nahangaika tu, nikaa nahangaika kwa nyumba za watu. Hiyo ndio kwa maisha yangu. Lakini bibi yangu kabla hajafa alikuwa anaitwa Roda Aziza. Kabla hajafa wakati anaugua nilienda hospitali pale nilikuwa namuuguza. Kuna maneno alinitamkia. Neno la kwanza aliniambia usimwache Mungu. Neno la pili aliniambia fanya juu chini iwezekanavyo usome, uwe na elimu kichwani. Na mengine siwezi kuyasema kwenye media. Sasa yale maneno yalikaa ndani mwangu, sababu ni bibi ambaye nimeishi tangia utoto wangu nikiwa na miaka 4 mpaka alivyokuja kufa. Yale maneno yaliniingia sana. Nikaa naona sasa sina msaada mwingine zaidi ya Mungu na msaada mwingine zaidi ya elimu. Kwa hiyo nikatengeneza mazingira ya kujikomaza mwenyewe. Kiswahili cha huku kwenu nasema kujikomalisha. Ndo hii kitabu mimi naeleza nilivyojilea mwenyewe kwamba inawezekana ukaishi bila wazazi.
Do.
Wazazi hawapo, wameshakufa, wazazi wapo tu lakini hawakujali, wamekutelekeza, wamekutupa. Unaweza ukajilea, ukajikomaza na ukawa na identity kubwa duniani. Hii kitabu kinanunuliwa dunia nzima, iko kwenye mitandao, kwenye platform zote za mitandao, Amazon, kila mahali kinapatikana. Kwa hiyo mimi naeleza jinsi gani unaweza kujilea. Na hapa nyuma kuna hizi hapa ni makampuni ambayo huwa naongoza mimi. Yes.
Thank you so much mtazamaji, you are watching Efo TV. Tulikuwa naye Dr. Asumani Ezra. Asante sana. Thank you for watching. Stay tuned.